Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana tuketi tuzungumze ya kimichezo iliyoweza kujili siku hii ya leo, mambo ikiwa mazuri kweli kweli kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, wao wakiendelea kukitengeneza kikosi chao na kukifanya kikosi kilichokuwa bora zaidi, na huku viongozi wa klabu hiyo ya Simba Sports Club bado ikiendelea kusaka kwa wachezaji ambao wao wanaowahitaji kwenda kutumika katika msimu wa 24-25. Leo ni zamu nyingine ya mchezaji mwingine. Simba walihitaji kumtangaza mchezaji majira saa 7 kamili za mchana, lakini mambo yamekuwa mengi, wakasema kwamba saa 12 ndio itakuwa ni muda sahihi wa kwenda kumtangaza mchezaji huyo. Mchezaji ambaye kwa hivi sasa ambao walioweza kusajiliwa bado tu kutangazwa ni Yusuf Kagoma, na baadhi ya mashabiki wa Simba wengi wao walikuwa wameshaweza kutabiri na kusema kwamba Yusuf Kagoma ni miongoni mwa wachezaji ambao watakaoweza kutangazwa siku hii ya leo, lakini klabu ya Simba uongozi wake ukasema hapana, swala hilo linaenda kufanyika majira ya saa 12 kamili za jioni. BM News TZ tumeweza kupata fununu na taarifa ambayo inayoenda kutokea hapo baadaye. Ni mchezaji wa aina gani, na je, atakuwa ni Yusuf Kagoma au ni Faisal Salum Toto ama ni Johnson Trabitra ama ni mchezaji wengine? Lakini taarifa tu ambayo tulioweza kutufikia kwa hivi sasa kutoka moja kati ya viongozi wa klabu hiyo ya Simba, mchezaji ambaye anayeenda kutangazwa hapo baadaye ni mchezaji anafahamika kwa Jean Charles Ahoua, ambaye huyu ni raia wa nchi ya Ivory Coast na ni miongoni mwa wachezaji ambao bora kweli kweli. Simba waliweza kutuma ofa huko nchini Ivory Coast kwa maana kwamba wanahitaji huduma ya Jean Charles Ahoua ambaye ni mchezaji mzuri kweli kweli. Simba kwa nini wanahitaji huduma ya mchezaji wa aina hii? Na ukienda kutazama kwa upana zaidi kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba, unaweza kuona idadi ya wachezaji wengi wa klabu ya Simba ni wachezaji wa aina kama ya Ahoua. Ukienda kwa upande wa Joshua Mutale ni kiungo mshambuliaji ambaye anaitokea pembeni, lakini pia ukienda hata kwa upande wa Aubin Kramo pia ni kiungo mshambuliaji ambaye anaitokea pembeni, lakini tu sio tu kwa Aubin Kramo, ukienda kwa Willy Essomba Onana pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutokea pembeni, lakini pia unaweza kumweka hata kuwa namba 10 kwa maana kwamba behind striker. Lakini tu ukiachana na hivyo, hata ukimtazama Kibu Dennis pia ana uwezo wa kukaa kama striker na pia kutokea pembeni na kucheza kama nyuma ya striker. Lakini Simba bado kiendelea kuwatafuta ama kuwasajili wachezaji kaliba ya wachezaji ambao waliokuwa nao, na kama ukitazama tu hiyo video hapo inakuonesha Ahoua ni mchezaji wa aina gani. Ni mchezaji mwenye kasi kweli kweli, ni mchezaji ambaye anajua sana kukimbiza mpira na ni miongoni mwa wachezaji bora ambao hawajawahi kutokea pale nchini Ivory Coast kutokana kwa mujibu wa taarifa tuliokuwa nao. Lakini project ya hivi sasa klabu ya Simba wanahitaji kuwasajili wachezaji wenye umri mdogo, kwa maana kwamba wanahitaji kwenda kuwatumikia wachezaji hao muda mrefu kwenye kikosi hiko cha Simba. Ahoua ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Simba wameenda kukamilisha sajili hiyo na wamesema kwamba kwa kipindi hiki tunahitaji kwenda kukiunda kikosi kingine, kikosi cha dhahabu. Ukienda hata safu ya ushambuliaji kwa Steven Mukwala ambaye Simba jana waliweza kumtangaza mshambuliaji huyo raia wa nchi ya Uganda na akiwa anatokea kule nchini Ghana kwenye klabu ya Asante Kotoko. Ni miongoni mwa washambuliaji bora kwelikweli, na ukimtazama tu Steven Mukwala ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye falsafa ama wenye taratibu ya kutokea pembeni, ingawa yeye ni namba 9 lakini sio yule tunasema kwamba typical number 9, kwa maana kwamba Ana uwezo wa kusimama ndani ya 18 au ndani ya 6, lakini Steven Mukwala yeye ni mchezaji ambaye ni mshambuliaji anayetokea pembeni, tofauti na washambuliaji wengine ambao waliweza kutoka kwenye klabu hiyo ya Simba. Steven Mukwala anafanana na uchezaji wa John Raphael Bocco, kwa maana kwamba ni wachezaji ambao wanaotokea pembeni, lakini kwa Bocco yeye atokee pembeni. Lakini mchezaji ambaye alikuwa anafanana nao sana ni klabu ya Simba ni Chris Kope Mutshimba Mugalu, na pia alikuwa na uwezo wa kutokea pembeni, lakini ulikuwa mkuti katika eneo la 6 ama ndani ya 18. Lakini hata kwa Baleke naye pia ni mchezaji ambaye alikuwa anasujudu sana kutokea ndani ya 6 ndani ya 18. Lakini kwa Steven Mukwala yeye ni mchezaji ambaye anayetokea pembeni na kuingia ndani ya 18 na kufanya mashambulizi. Hiyo ndiyo aina ya uchezaji wa Steven Mukwala. Lakini pia hata ukienda kwa wachezaji ambao kwa hivi sasa klabu ya Simba wanaendelea kuwasajili, naona kabisa Simba kuna kitu ambacho wanaenda kukiweka sawa. Kwanza ni kwenda kutengeneza ile safu ya ushambuliaji na washambuliaji wenye kasi zaidi. Ukienda kwa Joshua Mutale ni mchezaji mwenye kasi, ni mchezaji mwenye mikimbio, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pasi za penetration, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kumpunguza mchezaji moja kwa moja, lakini ni mchezaji ambaye mwenye kuamini ile 1v1, kwa maana kwamba nipe nikupe. Huyo ni Joshua Mutale. Lakini pia hata huyu mchezaji Jean Charles Ahoua ni aina ya wachezaji wa aina hiyo, ana mikimbio ya haraka zaidi, lakini pia 1v1 ana uwezo wa kucheza hivyo, lakini pia ile spidi ambayo alikuwa nayo Ahoua, naona kabisa Simba inaenda kutengeneza safu ya ushambuliaji yenye kasi zaidi. Lakini pia ukienda kwa upande wa juu pale kwa Steven Mukwala ana faida ya vitu vitatu ambavyo alivyokuwa navyo. Moja, ana uwezo wa kuruka juu na kupiga mipira ya kichwa. Mbili, ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali nje ya 18, ana uwezo huo. Na tatu, ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili, kwa maana kwamba ana uwezo wa kutumia mguu wa kushoto, lakini pia ana uwezo wa kutumia mguu wa kulia. Kwa hiyo ukienda kuwekewa watu ambao wenye kasi zaidi safu ya ushambuliaji, na maana kwamba Steven Mukwala yeye hatakuwa na stress, kwa maana kwamba wachezaji ambao waliowekwa pembeni yake ni wachezaji wenye kasi zaidi. Lakini pia namba 10, hiyo ni chaguo la kocha mwenyewe, anaweza akaenda kumtumia kama vile Aubin Kramo kuwa kama behind striker, kucheza kama nyuma ya mshambuliaji ama hilo vipi. Lakini pia kocha atakuwa na kazi ngumu kweli kweli, machaguo yatakuwa ni mengi kweli kweli. Lakini pia kwa wachezaji hao hao ambao niliokutajia hapo, Steven Mukwala ambaye ni mshambuliaji anakaa juu, lakini pia kuna Fredi Michael, kocha ataamua nani aanze naye. Lakini pia kwa upande wa viungo washambuliaji ambao wanaotokea pembeni, kocha atakuwa na kazi ngumu kweli kweli kwenda kuwachagua wachezaji si chini ya wachezaji wanne au watano kwenye kikosi hiko cha Simba. Kibu Dennis Prosper ni kiungo mshambuliaji ambaye pia naye anatokea pembeni. Willy Essomba Onana ni kiungo mshambuliaji naye pia anayetokea pembeni. Joshua Mutale kadhalika na Charles Ahoua naye kadhalika, lakini pia kwa Aubin Kramo. Wote hao ni wachezaji viungo washambuliaji wanaotokea pembeni, lakini wachezaji watatu tu ndio wana uwezo wa kucheza kama mastriker ama kucheza nyuma ya striker. Kibu Dennis ana uwezo kucheza kama nyuma ya striker, lakini pia kwa Aubin Kramo naye pia ana uwezo kucheza kama nyuma ya striker namba 10, lakini pia kwa Willy Essomba Onana naye pia ana uwezo wa kucheza kama behind striker. Kwa hiyo ukienda kuwatazama wachezaji, ile safu ya ushambuliaji ambayo uongozi wa Simba wanaenda kuitengeneza, kuna kitu ambacho wao binafsi wanachokihitaji kwenda kuboresha ile safu ya ushambuliaji. Lakini kwa sajili ambazo Simba ambazo zipo katika hatua ya mwisho ni Johnson Trabitra ambaye huyu Ni fullback ambaye ni mzuri kweli kweli. Lakini pia ukienda kujumuishwa kwa wachezaji ambao waliweza kusajiliwa kutoka Coastal Union, Lami Kilawi, kwa maana kwamba ataenda kukaa pale namba 4 na namba 5 ataenda kukaa Che Malone Fondoh. Kwa hiyo Simba inaenda kutengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi, na misimu mitatu wameweza kupoteza. Kwa hiyo msimu huu wa 4 wao wameamua sasa kuja kufanya maboresho kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini kazi kubwa sana ambayo ipo ni kwa upande wa mwalimu kocha ambaye yeye ndiye atakuwa na machaguo nani na nani aanze katika nafasi hiyo. Lakini faida ambayo Simba wanaenda kuipata ni kwa sababu ya kuwa idadi ya wachezaji wengi wenye kasi zaidi. Mpira wa hivi sasa ni mpira wa kasi zaidi. Lakini ukitazama tu falsafa ya mwalimu ambaye Simba wataenda kumtangaza siku za hivi karibuni, ni falsafa yake ni mpira wa kasi zaidi. Kwa hiyo kama ni kocha, yeye falsafa yake ni kutumia viungo wa pembeni ama ni washambuliaji wa pembeni ama ni wingback ya kushoto na kulia, basi nina imani ya kwamba hiyo ndiyo falsafa ya mwalimu ama ni kocha ambaye Simba wataenda kumtangaza. Hata kule alipokuwa RS Berkane ni timu ambayo yenye wingback zenye mbio zaidi, na yeye ndiyo kitu ambacho anachokihitaji kwenda kufanyika katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kitu ambacho kitakachoenda kufanyika kwenye klabu ya Simba kwa usajili huu ambao Simba wameenda kufanya, naona kabisa Simba inaenda kujitengeneza katika safu hiyo ya ushambuliaji na pia inaenda kuboresha safu yake ya ushambuliaji, kwa sababu wachezaji wote hao ambao niliokutajia hapo ni wachezaji wenye kasi zaidi. Lakini pia kiungo mkabaji na pia siku za hivi karibuni kutokea pale Burkina Faso yupo njiani pia kujiunga na miamba hiyo ya Tanzania bara ama ardhi hii ya Dar es Salaam, kwa maana kwamba klabu ya Simba. Kwa hiyo idara zote ambazo Simba zitaenda kuboresha, naona kabisa Simba imeamua safari hii. Na kitu pekee ambacho alichoweza kukizungumza Bwana Mo Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, pia ni rais wa heshima, lakini pia ni mwekezaji wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya mengi ambayo aliyoweza kuyazungumza, amesema kwamba kwanza yeye ataenda kuboresha kikosi, na kikosi hiko ni kikosi kitakachokuwa ni kikosi cha ushindani. Sio tu kuboresha kikosi kiwe dhaifu, hapana, bali kikosi ambacho kitakachoenda kuboreshwa kiwe kikosi cha ushindani. Naona kitu ambacho kinachofanyika kwa hivi sasa ni wachezaji wenye daraja la juu kweli kweli, na kuwepo kwa mshambuliaji mwenye historia kubwa katika ligi ya Ghana, naona kabisa kuna kitu ambacho kitakachoenda kufanyika katika idadi ya upachikaji wa magoli katika safu ya ushambuliaji. Steven Mukwala, ukitazama tu ile historia yake ya msimu huu uliopita, kati ya michezo 28 yeye ameweza kufunga magoli 12 na kutoa asisti 2. Kwa hiyo ukijaribu kutazama hiyo takwimu yake ya msimu uliopita, ni takwimu mzuri kweli kweli. Michezo 28 na ameweza kupachika magoli 14 na pia kutoa asisti 2. Kwa hiyo ukijumlisha kulingano wa hiko ambacho unachokizungumza, kwa hiyo unaona kabisa Steven Mukwala amejihusisha na magoli 16 katika mechi 28. Kwa hiyo unaenda kuona kabisa utofauti wa mechi 8 yeye kutokufanya vizuri katika mechi hizo. Kwa hiyo ukijaribu kutazama mechi 28 na kujumuikwa katika mechi 16 za kusaidia timu yake kupata matokeo ama kufungwaji wa magoli, kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo hapa kitu ambacho kitakachoenda kubakia ni kocha mwenyewe ndio ambaye atakayeenda kuamua nani na nani aanze na nani, na mwisho wa siku mambo yaende kwa mazuri zaidi. Kwa hiyo ukitazama tu hiyo clip hapo, hiyo video, unaona kabisa ni Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa aina gani. Na kama yapo amepasua mpira, amempiga mtu kanzu na mwisho wa siku ameweza kupachika. Kwa hiyo naye pia ni mzuri kufanya maamuzi ya haraka zaidi, naye pia ni mchezaji mzuri kwa upachikaji wa magoli. Hapa Simba watakuwa wameramba dume kwa asilimia 100. Kwanza ana kasi, mwili wake mwepesi kweli kweli, na pia ana uwezo wa kucheza V1 1v1, kwa maana kwamba nipe nikupe nitoke kushoto, lakini pia ana mikimbio ya haraka zaidi, ana uwezo wa kuwapiga chenga hata watu wawili, lakini pia haogopi, ni mchezaji ambaye mwenye kasi zaidi. Ukitazama tu huo mpira ameweza kumpiga mtu kazu, na kwa maana kwamba mpira kabla haujatua chini ameweza kumalizia. Kwa hiyo Simba hapa wameramba dume kutokana na aina ya uchezaji ama ni aina ya wachezaji ambao wanaoweza kusajiliwa kwa hivi sasa. Hapa ni swala tu la kusubiri. Kocha yeye ndiye ambaye atakuwa na machaguo, nani na nani ataanza na nani na nani hatoanza katika ligi kuu Tanzania bara pamoja na michuano mingine, kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la CRDB Federation Cup na makombe mengine ambayo yatakayoweza kutokea. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na uongozi wa klabu ya Simba. Amesema kwamba tumeweza kupoteza ligi kuu takriban na misimu mitatu pamoja na makombe mengine, lakini kitu ambacho wao walichokuwa na matamanio ni kuirejesha ile amani na kurejesha ule ufalme wa mashabiki na kuikubali klabu yao ya Simba. Lakini pia ukijaribu kutazama kwa sajili ambazo Simba inazozifanya kwa hivi sasa, ukipitia kwenye comment mbalimbali za mashabiki unaona kabisa mashabiki wameridhishwa na sajili hizi ambazo zinazosajiliwa kwa sababu ya wachezaji ambao wanawafuatilia, ni wachezaji ambao wanajua nini ambacho watakachoenda kukifanya. Swala la mchezaji kuperform vizuri tofauti na kule ambapo walipokuwa ametoka, hilo ni jambo la kawaida. Hii ni BM News, kazi yetu ni moja tu, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini Simba inahusishwa kuhusiana na usajili wa Feisal Salum Toto, lakini tu mbali na hilo ni kuhusishwa na Feisal kurejea ama kusajiliwa na klabu hiyo ya Simba. Lakini taarifa tu za awali, Simba wameweza kutuma ofa klabu ya Azam kwa maana kwamba wanahitaji huduma ya Feisal Salum Toto. Lakini swala ambalo linaloweza kuchanganya vichwa vya watu, Mamelodi Sundowns waliweza kutuma ofa klabu ya Azam kumhitaji Feisal Salum Toto, lakini Azam wao wamejibu kwamba wanataka bilioni 5 ili waweze kumwachia Feisal Salum Toto. Je, Simba wataweza? Lakini ofa ya awali ambayo Simba wameweza kuituma ni ofa si chini ya bilioni 2.5 katika klabu hiyo ya Azam. Kwa hiyo swala la Azam na swala la Simba, wao wenyewe ndio wataenda kuamua tuweze kumwachia Feisal Salum Toto kwenda katika klabu ya Simba na au tuendelee kumtumia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini ukumbuke ya kwamba Azam pamoja na Simba wana biashara ya kufanya, ambao biashara hiyo imeshaweza kuzungumzwa, mazungumzo ya awali kuhitaji huduma ya Aishi Salum Manula kuelekea klabu ya Azam kwa mkopo. Lakini jibu la klabu ya Simba wamekubali kumwachia Aishi Salum Manula kuelekea klabu hiyo ya Azam. Lakini pia Simba hao hao nao pia wanahitaji huduma ya Feisal Salum Toto. Lakini zipo taarifa zingine zinasemekana kwamba Feisal amekubali kwenda kujiunga na miamba hiyo ya Afrika ya Mashariki na Kati ambao ni Simba Sports Club. Na siku tatu zilizopita Feisal aliweza kufuta ule wasifu wake kwenye kurasa wake wa Instagram, kutoa ile neno Azam Football Club na kuacha tu Taifa Stars. Kwa hiyo hilo lilizua mjadala kweli kweli, lakini pia hata ukitazama Insta story zake ni mtu ambaye ni kama vile anamaanisha. Insta story ya jana kuamkia hii leo amesema kwamba natamani kuvaa jezi nyekundu na jezi nyekundu naiona kabisa itaenda kunipendeza. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinavyoendelea huko mtandaoni. Je, hili ambalo linalozungumzwa kwa hivi sasa Kuhusiana na Feisal Salum Toto kujiunga na miamba hiyo ya Simba Sports Club zina ukweli gani? Lakini viongozi wa klabu ya Simba nao pia walisikika na kusema kwamba hilo nia wanayo, na baadhi ya ofa ya klabu ya Simba kuwafuata Azam imeshaweza kuwafikia. Lakini moja kati ya vipengele vigumu katika mkataba wa Feisal ambao klabu Dar es Salaam Young African wao waliweza kuweka kipengele ambacho Feisal kama atauzwa kuelekea klabu ya Simba, basi wao Yanga watahitaji bilioni 1 kwenye mkataba huo wa Feisal kwenda kujiunga na klabu ya Simba. Mbali na Simba wasiingie katika huo mkenge, basi mchezaji huyo Feisal kama ataenda kuuzwa na klabu nyingine, basi huko atakapotokea kurudi Simba itakuwa ni vizuri zaidi.